Mwanandoa, unalia nini wakati hayo yote umesababisha mwenyewe? Mwanamke mzima mwenye ndoa yako unakuta unaalika marafiki mpaka chumbani kwako, wanakifahamu chumba chako, kila engo, kitanda chako, mpaka mazingira yote yanayozunguka nyumba yako. Wewe ukiamini hao ni marafiki wazuri, lakini wao wanakuwa wana tageti zao. Sasa unajua nini kinatokea? Wao wakati huo wanakuwa wanajiandaa kukupokonya mwanaume wako, hivyo wanakutengenezea mazingira ya kila aina ambayo yatapelekea wewe kuamini kwamba mme wako anachepuka, na baadaye wakifanikiwa, wewe ndoa yako huvunjika na huondoka kuelekea kwenu au kwa ndugu zako, huku wenyewe wakichekelea na kujipakulia vile watakavyo. Unajua mbinu ambazo wao wanatumia, mojawapo kipindi ambacho wewe unakuwa umetoka, wakiwa wanajua funguo zako ziko wapi, wao huchukua funguo, hufungua milango, huingia ndani mpaka chumbani. Wakifika huko ile sehemu ya kulala kwenye sita kwa sita, kwenye ule uwanja wenyewe wa mapambano ya Malavidave, huchukua pafyumu wanazotumia wao na kupulizia kwenye bed cover, mashuka na kila aina ya vitu ambavyo wewe kama rafiki hujua kwamba wao hutumia. Kisha huacha na baadhi ya nguo kama nguo za ndani pale kitandani, na kisha huvuruga vuruga kile kitanda. Baadaye mmoja wao hutuma ujumbe kwamba, yani sisi huwa tunakwambia kwamba mmeo ni hatari sana. Wewe ukija moja kwa moja utakapoona yale mazingira utamvaa rafiki yako, na yeye atakwambia sio yeye, mume wako ndio ambaye huwa anamtaka, na yeye akuona sababu ya kuweza kumpa ushirikiano. Hicho kitu kinakuletea hasira wewe na kuamua kuondoka. Unavyoondoka wao wanachekelea, ndoa imevunjika, mume umekosa, nyumba umekosa, mali umekosa kwa ajili ya ujinga wako. Unaonaje ukijirekebisha? Hatukatai kwamba usio na marafiki, lakini usiwape nafasi ya kuijua zaidi nyumba yako. Hiyo nyumba ni ya kwako na mmeo, hicho chumba ni cha kwenu nyie. Kwa nini muwaonyeshe watu wengine mahali ambapo ni pafaraga baina yenu ninyi watu wawili? Kwa nini na wengine waingie? Hiyo unakuwa umeitaka mwenyewe, utake usitake, lia uliavyo, umeyataka mwenyewe. Kwenda kule, usije kutuletea matatizo sisi. Mpaka wakati mwingine, ni yule yule mnyapiaji nakwambia bye bye, sirudi tena hapo.